Sekta ya elimu ni sekta mtambuka ambapo kila uchao serikali imekuwa ikiendelea kujenga miundombinu ya kisasa ya shule za ghorofa katika shule za sekondari na msingi, huku mpango ujao kujengwa kwa shule za ghorofa hadi ngazi ya maandalizi, lengo kuwawekea mazingira mazuri wanafunzi ya kusoma. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameyabainisha hayo wakati akizungumza katika shughuli ya uwekaji wa jiwe la msingi wa shule ya kisasa ya ghorofa ya sekondari ya Mwembeladu iliyogharimu zaidi ya bilioni 4 yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi zaidi ya 7,000.
Tunafanya mageuzi katika mitaala, tunafanya mageuzi katika ajira za walimu, tunafanya mageuzi katika maslahi ya walimu, tunafanya mageuzi katika kuboresha chuo cha walimu, tunafanya mageuzi ya zana za kufundishia na kujifunzia. Lengo letu ni kwamba ifike wakati hakuna mtoto anayefeli hapa Zanzibar.
Matokeo ya 2021 ya form 6, ufaulu wa division 1 ilikuwa ni 3.5 performance overall. Lakini leo 2023 ufaulu wa daraja la kwanza kidato hicho hicho cha sita tumeongeza mpaka asilimia 26.5.
Hizi za kisasa zitasaidia katika kuondokana na urundikano wa wanafunzi katika darasa.
Katika hatua nyingine, Rais Dr. Mwinyi amesema serikali itaendelea na ujenzi wa nyumba za bei nafuu ili kuona kwamba wananchi wanaendelea kupata makazi yaliyo bora. Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo wakati akiweka mawe ya msingi katika mradi wa nyumba nafuu katika mji wa Dr. Mwinyi Tomondo, nyumba zinazojengwa na ZSSF na nyumba za bei nafuu kwa Mchina zinazojengwa na shirika la nyumba.
Kwa makusudi kabisa tumeondoa kodi ya ongezeko la thamani kwenye ununuzi wa nyumba hizi au uuzwaji wa nyumba hizi. Tumefanya hivyo ili kupunguza gharama. Siku za nyuma ilikuwa ukitaka kununua nyumba hii kwa bei upewa sasa hivi unaongezewa na asilimia 15 ya kodi. Sasa hiyo tumeiondoa makusudi ili wananchi waweze kupata unafuu na waweze kununua nyumba hizi na waweze kukaa kwenye makazi yaliyokuwa bora. Sasa tunataka nchi yetu iondokane na makazi holela.
Mradi kama huu ambao utakuwa na nyumba 276 tayari maombi yameshafika 300 na zaidi. Kwa hiyo tunaendelea kuchambua kuona kwamba yule ambaye atakuwa anakidhi vile vigezo sasa atapatiwa hizo nyumba.
Ziara hii ni miongoni mwa shamra shamra kutimia miaka mitatu kwa Rais Dr. Mwinyi madarakani. Leo hii ameweka mawe ya msingi katika miradi ya maendeleo ya nyumba za kisasa pamoja na shule mbalimbali. Lengo likiwa kuongezea wanafunzi mazingira rafiki ya kuweza kusoma. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam.
Azam TV, burudani kwa wote.